Sisi tunataka kuambia viongozi ambao wako mamlakani, ambao walichaguliwa na vyama tofauti tofauti, na wengine wamechaguliwa na UDA, they should keep off from discussing about mambo ya port, kwa sababu wao ni beneficiary directly and indirectly.
Mombasa leo ainuke, atangaze, aseme mimi sitachukua berth 11 hadi 14, nimeacha kwa sababu ya wapwani. Joho naye aseme mimi sitachukua berth 7 and 8, nimeacha kwa ajili ya wapwani. Nasir naye aseme familia yangu kupitia Mercantile Cargo Terminal Operation Company tumeachana na zabuni zote. Uhuru Kenyatta naye asimame aseme mimi Uhuru Kenyatta nimewachana na New Terminal 20 na 21 na 22 zilizogharimu pesa za Kenya shilingi bilioni 90, nimeachana nazo.
Nani ajui kwamba ndugu yangu Chichopefu ako na kisehemu hapo ndani?
We know, we all know.
Nani ajui ndugu yetu Abu Joho ambaye Joho wako na kisehemu hapo ndani?
We all know.
Nani ajui Sarai pia watu wake na familia zake wengine wana benefit directly pale?
Lakini wale waliokuwa wanasema poti ya binafsishwa, wao ndio wamejigawanyia mashedi, wamejigawanyia mabati, wamejigawanyia mambo mengi katika Mombasa County. Mbona sasa hamyasemi? Mbona sasa hamyasemi? Kila mtu ashapewa kipande chake, bati yako ni hino, shedi yako ni hino, biashara yako ni hino. Bardan wa salama, sisi tuko pale pale. We are saying no kwa ubinafsishaji wa poti with other parastatals ambazo tunasikia zimewekwa on the earmark ziweze kubinafsishwa, watu wenyewe waweze kuzichukua na ziwe ni biashara zao. Hatutakuwa kanga wa chongo kuchakuria wazima. Enough is enough.
Nani ajui kwamba marehemu Sharifu Nasiri sasa governor Mombasa County hako na sehemu pale ndani?
Tunajua sote.
Sasa wakati mnapeana ultimatum ya 30 days, masuala yale ya kutetea na kupata watoto wetu wapate riziki, wapate ajira, watatoa wapi? Akitolewa leo tuweke acting. Ukiwa acting MD, you cannot employ na you cannot fire. Tuache mchezo mchafu wa kila wakati.
Ni a matter of promotion because he was working with the KPA. Hapo alipo yani promotion sio kuwa ati kuwa amekuwa appointed ama amekuwa nominated, hapana. Yuko pale kutoka maana yeye alikuwa ni mfanyikazi wa bandari akiwa chini ya Captain Twalib. Yeye alikuwa ni mdogo wa Captain Twalib, Captain Hamisi, na huyu Captain Ruto alikuwa ni mdogo wake. Na nafikiri nilisema tena maneno haya na nikasema kama ni lawama ama kulalamika, wangelalamika wenyewe wafanyikazi wa KPA.
Kwa hivyo tuache kusumbuana na ile ni bidii yake, masomo yake. Mtu anajua kuendesha mpaka meli, wewe unajua kuweka hata on.
Yes.
Huyo ni mtu anaelewa mambo ya operation.
Sana.
Kazi choo aliachia mahali, hakuna mahali umesonga, ni kuja ofisini kunywa chai na kwenda nyumbani.
Makaburi.
Sisi twasema ameletwa pale, amefanya kazi nzuri sana.
Sana.
Amechukua watu wetu walikuwa chini, wamepandishwa madaraka, wamekuwa mameneja.
Kweli. Kweli.
Anakaribisha jamii yote ya Mombasa yenye vikundi vyake, wapeleke proposal zao na mashule, yuko tayari kuwasaidia.
Pamoja.
Sasa hivi viongozi mwache selfish. Kuna kazi zenu za CDF fanyeni huko, na kuna hii mambo kama Captain Ruto anataka kusaidia watu, mwacheni asaidie watu, msimuingilie sana.